Bendera. Hebu weka namna hii. Weka namna hii. Weka tu namna hii. Alafu nafanya 1 2 1 2 3 2. Ay, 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 ay. Tunamalizia. Ha, ha, ha. Twende, twende. Pesa ina, pesa ina, pesa ina, pesa ina. Ha, haleluya. Haleluya. Unaweza kuongeza vigelegele. Haleluya.
Ongeza tena shangwe na vigelegele vingi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hapo kwenye shangwe na vigelegele hamjaongeza tena? Hebu inua mikono yako miwili alafu tumpe Yesu makofi mengi sana. Piga hayo makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Ongeza mengine, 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 mengine. Akina mama, kama mmekuja na vigelegele unaweza kuvitumia hapo. Ile miluzi kama ipo wanaume unaweza ukapiga kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Inua mikono yako miwili juu, tumwabudu Bwana. Funika macho yako kabisa. Anastahili ibada za mioyo yetu. Anastahili sifa za mioyo yetu. Unaweza ukamimina moyo wako zaidi ya hapo kwa Yesu. Anastahili ibada zetu, na hatuna kingine tunachoweza kumpa zaidi ya hiki. Huu muda ni wa kutumia vizuri, maana mali tulizo nazo ni za kwake. Sadaka si kitu kwake. Hiki ndicho anachokipenda pale mtu anapokifanya katika roho na kweli. Funika macho yako kabisa, alafu mimina moyo wako kwake. Karandobokatarabaka.
Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Bwana, heri heshima na
Yesu. Yesu kama hivi nani? Tafakari tu, tafakari tu. Bwana wangu umejawa, Katikati yetu ni nani angesimama? Tumejawa na madhaifu mengi, lakini wewe umejawa, umejawa neema. Bwana
Paza sauti yako pamoja nami ukisema, E Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa muda huu mzuri.
Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa muda huu mzuri.
Roho Mtakatifu, ninakuhitaji, uniongoze wewe, unifundishe wewe.
Roho Mtakatifu, ninakuhitaji, uniongoze wewe, unifundishe wewe.
Ninakataa kuongozwa na mwili, ninakataa kuongozwa na akili zangu.
Ninakataa kuongozwa na mwili, ninakataa kuongozwa na akili zangu.
Kwa jina la Yesu, hali ya uzito ninaikataa kwenye moyo wangu, kwenye mwili wangu, kwenye fahamu zangu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, hali ya uzito naikataa kwenye moyo wangu, kwenye mwili wangu, kwenye fahamu zangu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, niwezeshe nipate kuelewa na maandiko matakatifu.
Roho Mtakatifu, niwezeshe nipate kuelewa na maandiko matakatifu.
Bwana Yesu, naomba neema yako, nisaidie saa hii, nifunulie na akili zangu zipate kuelewa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba neema yako, nisaidie saa hii, nifunulie na akili zangu zipate kuelewa. Kwa jina la Yesu.
Kazi za giza, roho za adui, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kazi za giza, roho za adui, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Baba kwa kunipenda, kwa kunichagua, kwa kuniweka kwa kusudi lako, kwa mapenzi yako.
Asante Baba kwa kunipenda, kwa kunichagua, kwa kuniweka kwa kusudi lako, kwa mapenzi yako.
Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu.
Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu.
Ninaamini ya kwamba nitavuna baraka, nitajazwa neema, nitajazwa neno lako, nitatoka mshindi, sitatoka katika udhaifu hapa, sitatoka katika unyonge, sitatoka patupu, nitatoka sasa, nimejazwa tena na kubarikiwa, kipimo cha kujaa, kipimo cha kujaa, kipimo cha kujaa kwa jina la Yesu.
Ninaamini ya kwamba nitavuna baraka, nitajazwa neema, nitajazwa neno lako, nitatoka mshindi, sitatoka katika udhaifu hapa, sitatoka katika unyonge, sitatoka patupu, nitatoka sasa, nimejazwa tena na kubarikiwa, kipimo cha kujaa, kipimo cha kujaa, kipimo cha kujaa kwa jina la Yesu.
Iwe na mimi sasa.
Iwe na mimi sasa.
Yesu, nijalie kwa uweza wako na nguvu zako.
Yesu nijalie kwa uweza wako na nguvu zako.
Amen.
Amen.
Haleluya. Shangilie Yesu Bwana. Karibu sana katika jina la Yesu. Bwana awabariki watumishi kwa uimbaji. Mungu aendelee kuwatunza. Jina la Yesu litukuzwe. Karibu, chukua kalamu na daftari, tuendelee tena na mwendelezo wa semina hii ambayo Mungu wa neema ametujalia kuwa nayo kabisa. Mwambie asante Yesu. Haleluya. Karibu sana, ni siku nyingine ambayo ni njema kabisa kwa neema yake Bwana wetu Yesu Kristo. Mkaribishe jirani yako, mwambie karibu kwenye uwepo wa Bwana. Endelea na uwepo wa Bwana. Mungu yuko katikati yetu. Haleluya. Amina, amina. Tunamshukuru Bwana Yesu. Basi tulikuwa tena kwenye habari ile njema kabisa ya maagizo makuu ya Yesu ambayo Yesu ameyaachilia. Yako maagizo makuu ya Yesu, tuna mwendelezo tu kwa namna nyingine.
Ukianza kuwafikiria wana wa Israeli, Mungu aliachilia maagizo ya kipekee kwa wana wa Israeli. Na Mungu alitaka wana wa Israeli au taifa takatifu la Israeli limtumikie, wamtumikie, na anawaita watumishi wangu. Kwa hiyo taifa lote alikusudia kwamba wawe ni taifa takatifu, watumishi wa Bwana. Maagizo yake ni kuto kwenda kwenye miungu, ni kuto kuabudu miungu. Haya yalikuwa ni maagizo muhimu sana kwa wana wa Israeli. Na maagizo hayo yanayoendelea ni kwamba wamtumikie yeye siku zote, wamtumikie yeye wala wasitumikie miungu, wamwamini yeye, wamtazame yeye. Ndicho Mungu alichokitaka kwa Waisraeli. Lakini si kwamba alikitaka hata sasa anakitaka kifanyike kwao, lakini anakitaka hata sasa kifanyike na kwetu pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tumtumikie. Mungu anataka tumtumikie. Amen. Amina, amina. Unayeandika sasa andika kufilisiwa kiroho na kuwekewa zuio la kutekeleza agizo la Yesu. Kuna kufilisiwa kiroho na kuwekewa zuio la kutekeleza maagizo ya Yesu aliyotuachia. Tumejifunza kwamba Yesu aliacha maagizo na maagizo yake yapo, lakini kuna kufilisiwa au kufilisika kiroho na kuwekewa zuio la kumtumikia au la kuitekeleza hilo agizo la Yesu. Kwa hiyo ni kufilisiwa kiroho na kuwekewa zuio la kutekeleza agizo la Yesu. Hili lipo, jambo hili lipo, lipo, lipo kabisa, lipo. Kufilisiwa kiroho na kuwekewa zuio la kutekeleza maagizo ya Yesu aliyotuachia. Bwana Yesu asifiwe. Atusaidie Roho Mtakatifu, atusaidie, atusaidie. Tuanzie kwenye Agano la Kale katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 47. Yeremia 47. Yeremia sura ile ya 47. Nitasoma pale mstari mmoja alafu nitaelekea sehemu nyingine. Yeremia 47 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Juu ya Ashkeloni na juu ya pwani ndipo alipo yaamuru hayo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jisemee nafsi yako, nawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Jisemee nafsi yako, nawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Mara ya pili, ninawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Mara ya tatu, tatu mtakatifu, ninawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ujumbe huu ni kwamba hautaki tutulie, wala haitakiwi tunyamaze, kwa sababu kuna agizo ambalo Kristo ametupatia, alituachia. Mungu anataka tutekeleze, tulitimize hilo agizo na tulitimize kama alivyotuachia sawa sawa na mapenzi yake. Utakumbuka Yesu anasema, natazama mimi nipo pamoja na ninyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo Yesu pia ametuwekea ahadi ya kutusaidia ili tuweze kuviepuka vikwazo vinavyowekwa, mazuio yanayowekwa au yaliyowekwa, lakini na ufilisi ambao unatokana na ibilisi au na tamaa ya kibinadamu mwenyewe. Vitu vingine sio shetani, vitu vingine ni mwanadamu mwenyewe tu. Biblia inasema tunawezaje tukatulia ikiwa Mungu ametupa agizo? Utawezaje kunyamaza? Utawezaje kutulia? Utawezaje kuacha kuifanya kazi ya Bwana Yesu ikiwa amekupa agizo? Bwana Yesu asifiwe. Je, unalo agizo la Yesu?
Ndani yako unalo agizo la Yesu, umelibeba? Umelibeba hilo agizo? Kwa sababu ukiwa umelibeba litakukereketa, litakupa msukumo mkubwa. Hutakubali kutulia, hutakubali kutulizwa, hutakubali kunyamazishwa au kunyamaza. Ikiwa umelibeba agizo la Bwana, nawezaje kutulia ikiwa Bwana amenipa agizo, amenipa maagizo, amenipa cha kufanya? Mtu yeyote aliyekosa cha kufanya katika kanisa la Yesu Kristo au katika ufalme wa Mungu, mtu yeyote, Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye amekosa cha kufanya, haoni cha kufanya katika ufalme wa Mungu, au niseme ndani ya kanisa la Yesu Kristo, huyu mtu amefilisiwa kiroho, huyu mtu ama amewekewa zuio. Mkristo yeyote ambaye haoni, na hata yule asiye Mkristo, maana yake amefilisiwa, amewekewa zuio. Hata ambaye si Mkristo haoni cha kufanya ndani ya ufalme wa Yesu Kristo, ndani ya kanisa, kwamba anatakiwa kuingia kuwa mtumishi wa Yesu Kristo, anaona hakuna nafasi, anaona hakuna sababu, maana yake amefilisiwa, maana yake amewekewa zuio. Ukikosa kitu cha kufanya katika kanisa, ukawa ni Mkristo ambaye upo tu, una kitu unachokifanya kwenye kanisa, ujue umefilisika. Kama sio kufilisika, basi umewekewa zuio na adui, au wewe mwenyewe umejiwekea zuio kwa sababu zako mwenyewe au kwa kutokujua. Kwa hiyo kila mtu amepewa nafasi yake, kila mtu amepewa. Mungu amegawa karama na vipawa mbalimbali kwa kila mmoja. Kila mmoja wetu hapa ni kiungo katika Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usijione kana kwamba ufai, usijione kana kwamba uwezi. Mwingine anaweza akasema mimi sikusoma kabisa, kwa hiyo sijui hata kusoma Biblia. Bado wewe una nafasi kubwa kubwa katika ufalme wa Mungu, katika kanisa la Mungu. Haleluya. Kwa sababu kuna watumishi wengi tu wala hata hawakusoma na mpaka wakadharaulika, lakini miujiza na hekima na maarifa iliyotokea kwao ilikuwa kubwa sana, ulimwengu kabaki unashangaa. Kwa hiyo mtu ambaye amekosa cha kufanya, maana yake amefilisika, amefilisiwa kiroho. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19. Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari nitasoma ule wa 18 na 19. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi: mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Kufilisiwa na kuwekewa zuio, kufilisika kiroho. Hapa Paulo anamwambia Timotheo, ninakupa agizo, agizo hilo lichukue. Sasa ukisoma mistari ya nyuma utaona hicho alichokuwa anaambiwa. Sasa kwa sababu ya kuokoa muda ninaanzia hapo 18 na 19. Anamwambia mwanangu, ni mwana wake wa kiroho. Paulo kwake ni baba wa kiroho, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, maneno ya unabii.
Na sisi kuna unabii ulishatanguliaga, kina Yeremia, kina Isaya, kina Ezekiel, kina Amosi, kuna unabii ulishakuwepo, na Yesu Kristo ametuletea unabii pia. Anasema, ndipo hapa anamwambia sasa, umekaa na mimi, umejifunza, tumefanya pamoja, nakupa agizo. Chukua ili agizo, chukua ili agizo, kalitendee kazi. Anamwambia uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia wapi? Mbali. Kuna watu ambao wamesukumia mbali kile ambacho walipewa, ile nafasi ambayo walipewa, ile nafasi, lile agizo wamelisukumia mbali, hawalifanyii kazi. Sasa kwa namna hiyo wanakuwa ni watu wasio na kitu tena, hawaoni cha kufanya. Na wanaposukumia mbali, maana yake ni kwamba wamekosa, wameshindwa, hawaoni cha kufanya. Ni kufilisika huko, ni kufilisiwa huko. Lakini anaambiwa uwe mwenye imani na dhamiri njema ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani. Ukikosa kulifanya au kulitekeleza agizo la Bwana Yesu, usipoifanya kazi ya Bwana Yesu, unaangamia. Mungu anachotaka aone kwetu ni sisi kuwa watumishi wake, ni sisi kuwa watoto wake, ni sisi kukaa ndani ya maagizo yake, ni sisi kufanya kazi yake. Tukifanya kazi ya Mungu ndio tunakuwa hai. Tusipoifanya kazi ya Mungu tumekufa. Labda utakuwa hujanielewa. Yaani usipobeba agizo la Bwana, maana yake usipolibeba neno la Kristo ukaliishi wewe, ukalipeleka kwa wengine, umefilisika, umekufa, huna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona kuna watu bado hamjanielewa. Ni hivi, usipobeba neno la Mungu, usipobeba agizo la Bwana Yesu, ukalisambaza, ukalipeleka, umekufa kiroho, umefilisika kiroho, umewekewa ukuta mkubwa. Maana yake hali yako imekwisha. Ukilikosa neno la Mungu, maana umekosa chakula cha roho. Aliyekosa chakula anadhoofika na matokeo yake atakufa. Chakula cha mwili. Haya, chakula cha roho tusipokiwa nacho, ambalo ni neno la uzima, damu ya Yesu, utumishi wa Bwana Yesu, tumekufa kiroho. Mtu huyo anakuwa amekufa, amefilisika, ameibiwa, amechukuliwa kila kitu. Kwa hiyo hakikisha una nafasi, una huduma, una utumishi, ili utumishi wa dunia usije ukakuzidi, ukakutawala, alafu ukajiona huna cha kufanya katika Bwana, katika kanisa la Bwana. Hakikisha una kitu cha kufanya katika kanisa. Wangapi jamani wamenielewa? Haleluya wateule. Hakikisha una kitu cha kufanya katika kanisa. Usije ukasimama, usije ukawa tupu, usije ukakaa tu. Hakikisha unacho cha kufanya. Kwa hiyo ukiona huna cha kufanya, ujue umefilisika au umewekewa kizuio au haujajua. Lakini sasa umesikia, umekwisha kujua. Amen. Sasa umesikia, umejua. Kwa hiyo sasa chukua hatua. Amen. Chukua hatua. Huduma ya uinjilisti ni huduma ambayo Yesu mwenyewe aliifanya, alafu anapoondoka anatuachia sisi. Kwa hiyo huduma hii kubwa na muhimu ndani ya kanisa, uinjilisti, alianzisha Yesu mwenyewe. Alihubiri, alienda vijiji na vijiji, alienda katika miji. Yesu alihubiri, Yesu alihubiri, aliponya, alienda mpaka kwenye vijiji. Uinjilisti ni vijiji kwa vijiji, miji kwa miji. Haleluya. Luka sura ya 10 mstari wa 38. Luka sura ile ya 10 na mstari ule wa 38. Luka 10:38. Alafu nitasoma 17, 11 mpaka 14. Luka 10:38. Alafu nitasoma tena Luka 17, 11 mpaka 14.
Luka 10:38. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Nataka kuona kwamba akaingia, ikawa katika kuenenda, maanake walikuwa wakizunguka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo uinjilisti Yesu aliuanzisha, anasema akaingia kwa Martha. Hapa ndio unakuta huyu mmoja alihangaika akihangaikia vitu vingine, lakini Yesu akamwambia huyu mwenzako amechagua fungu lililo jema, amekaa kupokea chakula cha roho, amekaa kupokea kwanza uinjilisti ili aupeleke uinjilisti, analipokea neno ili alipeleke neno. Hapa tu tunachotaka kuona zaidi ni kwamba akaingia katika kijiji kimoja. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaenda mpaka kwenye vijiji. Yako na maandiko mengine yanaonyesha akafika katika kijiji kile akahubiri, wakaponywa, mapepo yakaondoka, wafu wakafufuliwa. Kwa hiyo alifanya kazi hii ya uinjilisti. Yesu alifanya. Kama Yesu aliye Mungu alifanya kazi ya uinjilisti, basi sisi ni zaidi. Sema mimi ni zaidi. Kaifanye zaidi kwa jina la Yesu. Kaifanye zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikwenda, alifanya katika vijiji na vijiji, injili ilihubiriwa, agizo lilipelekwa, agizo la kuhubiri injili. 17:11 mpaka 14, Luka 17:11 mpaka 14, neno la Mungu linasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katika ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti kusema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Hapo tena inakuonyesha kwamba Yesu aliingia katika kijiji. Mstari wa 14, alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Yesu katika kuhubiri kwake inatuonyesha aliingia katika vijiji na uponyaji ulifanyika. Alafu anawaambia wale walioponywa, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Maana yake mkatangaze habari, mkawaambie ninachokitaka sio kukaa kwenye ukuhani tu ofisini, lakini nataka wajue kwamba kuna watu wanatakiwa kuponywa vijijini, mijini. Kuna watu wako na taabu na shida, wanatakiwa wahubiriwe habari njema ili ukoma wa kiroho uondoke, ukoma wa kimwili uondoke, magonjwa yaondoke, vifungo viondoke. Enendeni kajionyeshe kwao kwamba tumeponyewa huko. Haleluya. Yesu anawaambia kajionyesheni, liwe tangazo. Zinaweza zikawepo sababu nyingi hapo, tafsiri nyingi hapo, lakini lazima mojawapo, nenda kajionyeshe. Watashangaa, he, imekuwaje? Tumeponyewa huko. Uinjilisti, huduma hii, agizo lazima litimizwe. Kwa hiyo huduma hii ya uinjilisti ni mwanzilishi Yesu mwenyewe, na sisi kama kanisa, sisi kama washirika tunatakiwa tupeleke uinjilisti kote kote, pote pote, peleka uinjilisti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini je, kazi hii ya huduma hii aliyoianzisha Yesu inathaminiwa na kupewa nafasi kiasi gani? Huduma hii inathaminiwa na kupewa nafasi, kazi ya uinjilisti inathaminiwa na kupewa nafasi kwa kiasi gani? Huduma hii, tumishi huu, utume huu ambayo Yesu alituachia, ni kwa namna gani umepewa nafasi katika kanisa? Washarika, watumishi, tumeupa nafasi, au mtu mmoja mmoja tumeupa nafasi kwa namna gani, kwa kiasi gani? Unathaminiwa huduma, utumishi huu au huduma ya uinjilisti inathaminika kivipi? Imepewa kipaumbele kivipi? Ngoja pia tusome neno la Mungu katika Timotheo tena. Twende kwenye Timotheo wa kwanza 1:5. Timotheo wa kwanza 1:5. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. 5 mpaka 7. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamira njema na imani isiyo na unafiki. Tulisema habari ya unafiki jana. Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili. Tunarudi pale kwenye habari ya kufilisiwa kiroho. Wapenda kuwa walimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wasemayo, wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti. Hii ni habari inasemwa ndani ya kanisa, sio nje ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi. Biblia inasema walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamira njema na imani isiyo na unafiki. Nasema Yesu alikemea unafiki kwa sababu kuna mahali pa huduma unafiki umeingia, watu wameingiza unafiki. Yaani wanajionyesha kana kwamba wanataka kufanya, lakini kumbe wana sababu au wana vitu vyao au wana faida zao za binafsi wanataka kuzipata. Kazi ya Mungu inakwama. Waliofilisiwa fikra, mawazo, wanaleta uzushi katika kanisa, wanaleta uzushi katika kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu inakuwa sasa ni kama imekwamishwa. Lakini anasema hapa inatakiwa upendo, imani na uthabiti, moyo mweupe. Kazi au agizo la Bwana Yesu tunatakiwa kulifanya kwa moyo mweupe, bila unafiki, bila unafiki. Amen. Haleluya wapendwa. Hatutaki kwenda kwa unafiki, ila kwa moyo mweupe, kwa imani, ili tuitende kazi ambayo Bwana Yesu alituachia. Tusiruhusu unafiki kwenye kanisa, kwenye kazi ya Bwana Yesu, kwenye kulifikisha agizo la Bwana. Tusiruhusu unafiki, tusiruhusu mioyo iliyokunjamana, tusiruhusu mioyo ambayo ina kiu na vitu vingine. Yaani wanafanya lakini kumbe ni kama wamejificha, ni kama kichaka fulani wamejificha. Biblia inatukataza hilo. Mwisho wa agizo hilo ni nini? Ni upendo utokao katika moyo safi na katika dhamira njema. Anasema wengine wakiyakosa hayo, wamekosa, maanake wamefilisika. Kuna watu wamekosa hiyo dhamira njema, wamekosa agizo, wamekosa cha kufanya, wamefilisiwa au wamewekewa zuio. Anasema kwa sababu wamekosa na au sema kwa sababu wamenyang'anywa, anasema wamependa kuwa walimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wayasemayo, wala mambo ya yale wayanenayo kwa uthabiti hawajui. Kwa hiyo wanafanya ni kana kwamba hawajui, yani wanapeleka wanavyotaka. Lakini tunasema kanisa la Mungu linaongozwa na Roho, litaenda kwa Roho, halitaendeshwa kwa nguvu za mtu au kwa akili za mtu au kwa pesa za mtu, ila kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wamefilisiwa. Neno hili ufilisi, tunapoendelea karibu kumalizia utalielewa zaidi. Kufilisiwa, kufilisika, kuwekewa zuio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili. Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia kitu kinachoitwa ubatili. Dunia imejaa ubatili. Dunia imejaa ubatili. Anasema katika Mhubiri, anasema ni kama kujilisha upepo, kujilisha upepo. Sasa tukiacha agizo la Bwana Yesu tunajilisha upepo, yaani tunakula upepo. Sasa utakula upepo utakula sijui mpaka lini? Hatutakiwi kushiba upepo, tunatakiwa kushiba neno la Mungu. Tulisambaze neno la Mungu. Usishibe upepo wa dunia. Dunia imejaa upepo.
Lakini katika kanisa la Bwana kumejaa neno la Bwana. Katika ufalme wa Bwana Yesu kumejaa neno la Bwana lililo hai lenye nguvu. Shiba neno, peleka neno. Shiba neno, peleka neno. Usipolishiba neno la Mungu umefilisika. Utakuwa unakosa cha kusema. Kwa hiyo shiba neno la Mungu ili umeanza kunielewa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tukilishiba neno la Mungu, tunarudi kule kwenye Yeremia sasa. Tukilishiba neno la Mungu, neno la Mungu linakuwa ni agizo, linatupa msukumo, linafurukuta huku ndani. Unatamani ukamhubirie jirani, unatamani upite kwenye kilabu cha pombe, unatamani upite kwenye baa, unatamani uende kwenye ofisi, unatamani pale ofisini au pale shuleni uwahubirie walimu wenzako, unatamani pale shambani au pale kwenye kupasua mbao uwahubirie wenzako neno la Mungu. Unatamani dakika 5 za kukaa chini na kusoma neno la Mungu, uambie habari za mbinguni, ukiwa umeshiba neno la Mungu. Haleluya! Umeanza kuelewa zaidi. Lakini usipokuwa nalo umefilisika, unalo zuio. Kwa hiyo tuhakikishe tunalipeleka neno la Bwana kwa watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Neno la Mungu lienee, kazi ya Bwana Yesu iendelee kufanyika. Tusikubali kujilisha upepo, wala tusikubali na kukubaliana na watu wanafiki, sababu kuna watu wanafiki kanisani au hawapo jamani? Yesu atusaidie. Mungu atusaidie. Haleluya. Kuna msukumo ambao unaweza ukawepo kwa upande mmoja katika kanisa, alafu upande mwingine ukakosa msukumo. Msukumo kwenye eneo la uinjilisti ni mdogo. Msukumo katika kupeleka injili ni mdogo. Na unajua uinjilisti ni huduma mojawapo. Biblia inatuambia ziko huduma 5. Kuna uinjilisti, kuna uchungaji, kuna unabii, kuna utume, kuna ualimu. Mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende. Hizo ni huduma ambazo Mungu ameziweka mwenyewe katika kanisa. Lakini huduma ya uinjilisti ni kana kwamba haiangaliwi vizuri, au pengine imeachwa au imepewa nafasi ndogo sana. Na unaweza ukanielewa nikisema hivi. Ukiangalia sasa hivi watu wengi wanapenda kusema mchungaji, mchungaji. Mwinjilisti anaitwa mchungaji, mchungaji anaitwa mchungaji. Umeshanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya uinjilisti inapuuzwa, ni kama haipewi nafasi. Huduma ya uinjilisti ni kubwa, ni huduma kubwa mno ambayo mwanzilishi mwenyewe aliyesimamisha ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mimi usiniite mchungaji, kuna watu wananiita mchungaji, usiniite mchungaji, tutagombana. Mimi ni mwinjilisti. Mchungaji ni mchungaji, mwinjilisti ni, yaani huduma ya kichungaji ipo, imewekwa na Bwana. Yesu mwenyewe alikuwa ni mchungaji mwema, si unaona eh? Lakini Yesu alianza na uinjilisti. Sasa hivi ukipita kanisani au watu wengi wanasema mchungaji, mchungaji. Hiyo imeanzia kanisani. Sisi watumishi tumeshindwa kusimamia vizuri nafasi ya uinjilisti, hata ni kama kana kwamba vile unaonekana ni kitu cha chini. Si kama unanielewa? Jamani, kule mnanielewa? Uinjilisti ni huduma bora na kubwa na nzuri sana ambayo aliyeianzisha ni Yesu. Kwa hiyo ukiwa mwinjilisti unafuata nyayo za Bwana Yesu. Yaani unazikanyaga nyayo za Yesu mwenyewe. Ndio sababu mimi naupenda uinjilisti. Haleluya. Yaani kwenye dayosisi yangu walishanipangiaga kabisa kwamba wewe tunakupeleka uchungaji. Huko ndani yangu nikawaambia mngejua kwamba sitaki, mnasimamia uinjilisti na upenda uinjilisti sana. Na sikwenda na sitaenda uchungaji kwa sababu nafasi niliyopewa mchungaji mimi mwinjilisti.
Wewe umepewa uchungaji alafu sasa unatamani kuja kwenye uinjilisti. Nafasi yako ni mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya mtume mtume, nafasi ya nabii nabii, nafasi ya uchungaji uchungaji. Kaa kwenye nafasi yako uliyopewa sawa sawa. Simama hapo hapo. Bwana atakubarikia hapo hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uinjilisti, kuwa mwinjilisti, kuwa mchungaji, kuwa pale Bwana anasema uwe. Sasa hii nafasi tunasema imepuuzwa, haizingatiwi. Kwa hiyo ndio sababu unakuta injili kuhubiriwa sana kwa nguvu kubwa haipo, mpaka wainjilisti wanabadilishwa majina, wanaitwa wachungaji. Utakuwa umenielewa eh? Jamani, mmenielewa? Mmeelewa somo hapo? Kuna watu wengi sana, yani ukiwa usharikani au kwenye mtaa unaweza mchungaji. Mwinjilisti muite mwinjilisti, mchungaji muite mchungaji. Usibadilishe jina la mchungaji ukamuita mtume. Labda kama Mungu amempa vyote, Mungu anaweza akampa vyote. Haleluya, haleluya. Simamia nafasi yako sawa sawa. Simamia vizuri. Hii nafasi kwenye kanisa mimi ninaona haijapewa nafasi vizuri. Nimechunguza nikaona wainjilisti wengi waliosimama vizuri wanataka kunyakuliwa na kupelekwa uchungaji. Nini kinafuata? Sio kuizima kazi ya uinjilisti. Yaani wainjilisti ambao wako vizuri kwenye uinjilisti wanaonekana, huyu ngoja tumchukue tumpeleke uchungaji. Alitakiwa aendelezwe na uinjilisti wake, aboreshwe zaidi ili huo uinjilisti uendelee. Wainjilisti mpo? Wachungaji mpo? Mitume, hata karama kipawa chako hujui. Hujui kipawa chako wala karama yako. Sasa unaweza ukasombwa sombwa na dunia kwa sababu hujui nafasi yako. Ijue nafasi yako, kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake. Humu kuna mitume, humu kuna manabii, humu kuna wachungaji, kuna wainjilisti, humu. Wakina dada, wakina mama, wakina kaka, wakina baba wamo, lakini sasa wengine hawajui. Simamia nafasi yako vizuri. Wewe una karama za uponyaji, simamia hiyo karama, kaa hapo kwenye nafasi vizuri. Haleluya. Na usikubali kuondolewa. Ukiondolewa maana yake umefilisiwa. Sasa narudi pale kwenye kufilisiwa. Uinjilisti unafilisiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye kwenye nafasi ya uinjilisti akiondolewa, huo ni ufilisi. Zuio linawekwa tayari hapo. Kwa hiyo tunatakiwa tusimamie nafasi zetu, tuupe nafasi ya kutosha uinjilisti, kwa sababu ni kazi Yesu aliacha. Ndio jana tumejifunza, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Enendeni. Yesu anataka tuende. Yesu anataka wewe na mimi tuende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukashindwa kwenda kwa miguu na mwili wako, unaweza ukaenda kwa maombezi na kwa sadaka. Peleka uinjilisti, hakikisha unakwenda. Hakikisha huduma ya uinjilisti inakwenda. Sijasema hizo nyingine zisiende, lakini hii ambayo Yesu alianzisha tuipeleke, kwa sababu anasema enendeni mkahubiri, watu wakafanywe kuwa wanafunzi wangu, wakakombolewe, wakaponywe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wengine wameingia kwenye uchungaji. Mchungaji, nimeliona na hilo. Kuna watu walikuwa wainjilisti na wako vizuri, wamekimbilia kuingia uchungaji kwa sababu ya kutafuta cheo, heshima na jururu. Mane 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 manoti manoti noti. Unajua kuna dayosisi ukienda, yani mshahara wa mwinjilisti tu 700,000 800,000 ndio mshahara analipwa. Mchungaji analipwa milioni na kuendelea huko na zaidi na zaidi. Yaani dayosisi nyingine wanamlipa mtu kulingana na kama elimu pia ni kubwa zaidi, amesoma zaidi, anaongezewa na yaani kama kwenye siasa tu, kama kwenye serikali tu. Wanapishanishwa mishahara. Alafu jana Yesu, neno la Mungu linasema hakuna Myahudi Hakuna Myunani, hakuna mtu mume, hakuna mtu mke, wote wamekuwa na hiyo. Huo ni ubaguzi umeleta shida kwenye kanisa. Wote si wangepewa saizi moja tu? Sasa hiyo ni la kwangu, sijui ni la Roho Mtakatifu, sijui mimi, sijui ni mimi, sijui ni Roho Mtakatifu, linyamazie. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameacha nafasi zao kwa sababu ya kukimbilia kutaka vinono. Kazi ya uinjilisti inakufa au inafilisika. Hii inatuhusu wote wote, wachungaji, maaskofu, washarika, kwa sababu kuna msharika, kuna nafasi utaki kuisimamia kwa sababu kuna unono fulani umeuona unakuvuta, unaacha kusimama kwenye nafasi ile ambayo ni ya kitumishi ambayo Bwana Yesu anataka ukae na ambayo ingekutajirisha utajirisho mkubwa, ila wakati mwingine hatujajua. Kwa hiyo usikubali kuvutwa na kudanganyika. Simama kwenye nafasi yako. Nakwambia, nimewaona wainjilisti ambao walikuwa vizuri sana, baada ya kuingia kwenye kusema uchungaji, ile nguvu ya Mungu au yale mafuta yameshuka, wamepungua na wamekuwa kawaida tu. Simamia pale pale ulipowekwa. Huo ni ufilisi, ni kutokujua. Kazi ya uinjilisti ni kubwa mno, ya heshima kubwa sana katika dunia. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe milele. Oh, tuijue nafasi yetu tuliyopewa, tuitumie vizuri, na Mungu anataka atuone tunamtumikia. Tumikie Bwana, tumikie kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Endelea kumtumikia na endelea kusimama vizuri kwenye nafasi yako. Tuupalilie uinjilisti, watu wapate kuokolewa, wapate kufunguliwa kutoka kila namna ya vifungo. Twende tuone neno la Mungu tena katika sura ile ya 6, Mika 6:9, Mika 6:9, Mika sura ya 6 mstari wa 9, Mika 6:9, neno la Mungu linasema, sauti ya Bwana inaulilia mji, na mtu mwenye akili ataliona jina lako. Isikieni hiyo fimbo na yeye aliyeiagiza. Sauti ya Bwana inaulilia mji, na mtu mwenye akili ataliona jina lako. Sauti ya Bwana inalia. Mungu anataka watu wasikie sauti yake. Mungu anataka sauti yake ikapazwe, watu wasikie. Mtu mwenye akili atasikia. Sasa unayesikiliza sasa hivi, mwenye akili, mwenye masikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yesu anasema tubuni, hubirini, ni nyakati za mwisho, watu wapate kuokolewa. Enendeni, pelekeni huduma, pelekeni sauti ya mahubiri kote kote, watu wasikie neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni watoto mkiinuka tena na wachapa viboko, kaa hapo hapo sasa, unatulia hapo hapo, hakuna kuinuka tena. Haya, tazama madhabahuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio uinjilisti pia na ualimu humo humo. Haleluya. Sauti ya Bwana inalilia kwenye mji wa Kisinga, Iringa, Dar es Salaam, Tanzania. Katika miji sauti ya Bwana inaulilia Tanzania. Sauti ya Bwana inasema inataka watu wasikie neno, sio watu wang'ang'ane kukimbizana kutafuta hela. Sauti ya Bwana ule mtu mwenye akili, funguka, elewa, tambua, chukua hatua. Tupungiane mkono wateule wa Yesu. Chukua hatua mpendwa, kule nyuma kabisa, chukua hatua, chukua hatua, songa mbele, kamtangaze Yesu Kristo. Usifilisike, usifilisiwe, usikubali kuzuiwa. Nenda kahubiri, katangaze, palilia, itetee kazi ya uinjilisti iende. Sawa. Mithali 10:8. Mithali sura ya 10 na mstari ule wa 8 nitasoma tena hapo. Mithali sura ile ya 10 na mstari ule wa 8.
Usifiwe Bwana Yesu na utukuzwe Roho Mtakatifu, asante. Mithali sura ile ya 8, 10 mstari wa 8, 10:8, Mithali anasema aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo. Si tusome wote? Umeiona tayari? 1, 2, 3. Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo. Haya, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye akili za Bwana, mwenye akili za moyoni. Narudi tena pale. Anasema aliye na akili moyoni mwake. Kuna akili za moyoni. Akili zinakaaga wapi jamani? Aha. Akili wanasema akili kichwani. Akili zinakaa kichwani, akili zimewekwa sio medulla oblongata, sio nini hapa ya kati ya mbele. Tunajua akili ziko wapi? Hapa Biblia inasema akili za moyoni, maana yake kwenye moyo kuna akili pia inayotakiwa ya kusikia na kulibeba agizo la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unalo agizo la Bwana? Muulize jirani yako, unalo agizo la Bwana Yesu? Tikisa hata hicho kiti, unalo agizo la Bwana? Unalo agizo la Bwana? Mwambie akupe jibu. Sasa drums haiwezi kukupa jibu. Bwana Yesu asifiwe. Unalo agizo? Nawezaje kutulia ikiwa ninalo agizo la Bwana? Ikiwa kuna kitu moyoni cha Bwana, natuliaje? Na nyamazaje? Nazuiwaje? Nafilisikaje? Ninazuiliwaje kuhubiri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinakuzuia? Unajua, unaweza ukaniona hivi ukasema wewe ushatajirika. Kwanza umetokea Dar es Salaam kwenye miji mikubwa. Sikiliza nikwambie, nikupe ushuhuda. Kama najisifia basi ni ile ya Paulo anasema kama kujisifia najisifia. Bwana Yesu asifiwe. Unayeniona hapa, mimi nimeamua kuacha mshahara huo wa 700,000 kanisani. Nikamwambia mimi nakataa huo mshahara na mimi naacha, natamani nisimame kwenye uinjilisti, niende vijiji na vijiji. Naomba muniunge mkono diocese. Ndivyo ilivyo mchungaji. Mshahara wa 700,000 na wakati mwingine unapata na kuna marupurupu, anakuja mtu na bahasha yake, mtumishi fungu la 10. Kule kidogo watu wanaona wanaona wanaleta fungu nono nono. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una milioni, mwinjilisti milioni kwa mwezi au hata kabla ya mwezi hujaisha. Lakini nimeziacha hizo 700,000, nimeziacha hizo rupurupu, nimeziacha. Siringi wala sijivuni, ni Yesu ameniweka, amenishikilia mwenyewe. Ni Yesu tu. Nimeziacha. Nikasema nazunguka vijiji kwa ndio sababu unaniona niko hapa wiki mbili hizi. Na hata na kwingine tunakwenda na kwingine tunakwenda. Na tulipokuja hapa hatujatokea Dar es Salaam moja kwa moja. Tumetoka, tulikuwa Tanga, tumeenda Mbeya, ndio tumekuja hapa. Na tukitoka hapa tunatakiwa na pengine. Hiyo ndo kazi Yesu alifanya. Alizunguka huko na Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua mwinjilisti unafilisiwa na kuwekewa zuio. Mwinjilisti unapokuja kuwekwa tu usharikani, nawekwa tu pale. Sasa ni mimi, mwinji ni mimi. Usio kupata shida. Haleluya. Nikaona mbona kuna vitu vingi vimenyamaza. Alafu kwenye usharika mipango ya uinjilisti mbona ni kama ni dhaifu. Nashukuru Yesu amenichomoa. Nakwambia nimeacha mshahara mnono tu, nimeuacha. Nikasema natembea, Yesu atanipa mwenyewe, atajua jinsi ya kunitunza, watoto watasoma, chakula tutakula, mavazi tutavaa. Kwani si nimependeza? Si nimependeza? Haleluya. Mwenzi unavyoniona hapa sina mshahara kwamba na mahali naenda kusaini kwamba nalipwa mshahara mwisho wa mwezi, sina. Najua Bwana Yesu atanipa mshahara mzuri kuliko niliokuwa napokea. Kabisa kwa jina la Yesu. Walimu wa shule ya msingi mpo hapa? Wafanyakazi wa serikali mpo?
Ukifanya hiyo kazi ya serikali, yani anza nafsi mwako kusema najiuzulu, nataka Yesu nikutumikie. Huko unaendelea kuifanya, lakini Bwana Yesu nataka nikutumikie zaidi wewe. Hii kazi isinibane, isinizuie, isinifilisi kukutumikia, kwa sababu siku ya mwisho wewe ndio unamaliza kila kitu Yesu. Kila kitu kinabaki kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama vizuri kwenye nafasi. Amen. Hakikisha kwamba kazi ya Bwana inakwenda. Anasema mwenye akili moyoni hata na Yesu. Haleluya Kristo. Haleluya wana wa Mungu. Ametuletea uweza. Huyo ni hodari. Hodari katika Bwana. Tulisema tusio hodari kwenye vitu vingine tu ambavyo si mapenzi ya Bwana, bali hodari katika Bwana. Iwe ni hodari na muwe katika uwezo wa nguvu za Bwana. Tembea kiuhodari, ukitembea wakikuona waseme Yesu anapita. Huyu mtu ana Yesu, anapita na Yesu, anaye Yesu amebeba, anatuletea Yesu. Haleluya mama, haleluya baba, haleluya dada, haleluya kaka, haleluya watoto, haleluya watumishi. Tembea kishujaa, tembea kijasiri, tembea na Bwana, mpeleke Bwana, mfundishe Bwana kila mahali kwa uwezo wa jina la Yesu. Yesu ni Bwana. Unaweza, oh, unaweza, unaweza, unaweza. Na jambo Wamefilisika nafsi zao, kuna watu wamefilisika fahamu zao, kuna watu wamefilisiwa kile cha Bwana, kuna watu wana unyonge. Oh, sai ukaondolewe, ukaondolewe hicho cha adui katika jina. Nyosha mkono wako, sema: E Bwana wa majeshi, wewe ni mfinyanzi, wewe ni muumba, wewe ni muumba, umeumba, unaumba, utaumba. Ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, ninaomba fadhili zako. Pale nilipopungua, Yesu, ninaomba ukanijaze tena nafsini mwangu, ndani yangu, pale nilipopungua, pale nilipohuzunika, nikashindwa kutekeleza agizo, pale nilipofilisiwa na dunia hii au na watu, Yesu nakuomba ukanirejeze tena, ukaniumbie tena. Yesu niwezeshe tena, Yesu kanijenge tena, kanisimamishe tena, kanisimamishe tena kwenye nafasi tena, nikasimame tena kwenye nafasi tena. Yesu nakuomba nirudishe tena kwenye ile nafasi, nisaidie Bwana, unijaze nguvu tena na uweza tena, na neema yako iwe pamoja na mimi maisha yangu yote, siku zangu zote, kwa jina la Yesu. Kilichopunguka ndani yangu ninaomba nijazilishe, ninaomba kutoka kwenye mbingu zako unitazame kwa huruma yako na kwa uweza wako, ukaruhusu sasa nikajazwe na nguvu zako na uweza wako na neema yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niwezeshe Mwokozi, nikatimize kusudi lako, nikatimize mapenzi yako. Sema nakataa unyonge, nakataa unyonge, nakataa udhaifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa uchungu, nakataa maneno, ninakubali neno lako, nijaze na neno lako, nijaze na neno lako, nikalihubiri neno lako, nikaitangaze habari njema kila mahali, kila mahali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zuio lolote, zuio lolote lililowekewa na ufalme wa giza au na wanadamu, leo livunjike. Hilo zuio leo livunjike kwa jina la Yesu. Nivike utayari, nivike utayari, nivike utayari tupatao kwa Injili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba utayari Yesu, naomba utayari katika kukutumikia Yesu, naomba nijaze uwezo kwa jina la Yesu. Yesu hiyo, Zerubabel, mlima huu nani wewe hata uzuie? Mlima huu nani wewe hata unizuie? Sema kwa jina la Yesu, huo mlima, hilo zuio, huo ukuta sasa uanguke, sasa uvunjike, sasa uvunjike, sasa uvunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, piga zuio, omba, sema ukuta uondoke na zuio liondoke. Omba mbele za Bwana, kila walichokuwekea tunakipiga kwa jina la Yesu. Yesu anaondoa zuio, Yesu anaondoa walichokuwekea, zuio lililowekwa ili usitumike, tunaling'oa, tunalivunja kwa jina la Bwana. Hilo zuio la kipepo, hilo zuio la uganga, hilo zuio la kishetani, ee Bwana, kila zuio walilowekewa wana wa Mungu likaanguke sasa, likavunjike Haribika sasa, achiliwa fikra zako, achiliwa fahamu zako, achiliwa nafsi yako, achiliwa moyo wako kwa jina la Yesu. Kila zuio, kila pingamizi nalipiga kwa jina la Yesu, nalipiga zuio, chia, nalipiga zuio, achia pingamizi la kipepo, toka mbele yake, toka mbele yake. Hilo pingamizi la kipepo nalipiga hilo pingamizi, napiga pingamizi, zuio la kichawi na la kipepo, nalipiga zuio, nalipiga zuio, nalipiga zuio, nalipiga zuio, nalipiga zuio, nalipiga zuio, nalipiga zuio. Haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia, pigwa zuio, haya, achia hilo zuio, nalipiga kwa jina la Yesu, napiga hilo zuio, napiga hilo zuio, napiga hilo zuio, napiga hicho kipingamizi, navunja, pigwa kwa jina la Yesu, haribika, haya, achia kwa jina la Yesu, hilo zuio la kipepo nalipiga, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zuio liloweka likuachie, napiga zuio, achia kizuizi cha kipepo nakipiga kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake, achia haraka maisha yake, achia huo utumishi. Zuio la kichawi toka, achia hilo zuio la kichawi, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Pingamizi la kuzimu alipiga, linavunjika kwa jina la Yesu. Pingamizi pigwa, toka, achia kwa jina la Yesu, pigwa, toka, achia kwa jina la Yesu, pigwa, toka, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia hilo zuio kwa jina la Yesu, pigwa, achia kwa jina la Yesu, pigwa, pigwa, achia, achia, achia hilo zuio, nalipiga, nalipiga, nalivunja kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu, haribika. Rekepore haya mazuio yaliyowekwa nayapiga kwa jina la Yesu, napiga kila zuio waliosimamisha, napiga hilo zuio kwa jina la Yesu, napiga hilo zuio. Haya, achia hilo zuio la kipepo, nalipiga kwa jina la Yesu, napiga zuio waliloweka, nang'oa, ninaliharibu kwa jina la Yesu. Haya, achia, amtumikie Bwana. Nguvu za uchawi achia, nguvu za uganga achia, nguvu za ushirikina achia, mazuio ya kipepo toka, achia, wamtumikie Bwana Yesu. Ewe adui, achia, toka, achia mazuio ya kipepo ninayapiga kwa jina la Yesu, nayapiga kwa jina la Yesu, nayapiga kwa jina la Yesu. Mazuio ya kipepo nayapiga kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Kile cha giza kilichoingizwa na kipiga, chia, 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 toka kwa damu ya Yesu. Kila zuio waloweka nalipiga zuio liondolewe kwako. Pingamizi la kipepo, roho ya ufilisi ondoka, achia nafsi, achia fikra, roho ya ufilisi, nguvu za giza toka, achia kwa jina la Yesu. Haya, haraka achia, ewe uliyezuia utumishi, haya ondoka. Roho ya udanganyifu toka, achia. Roho ya udanganyifu toka, achia. Roho ya udanganyifu toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia. Na ziharibu kazi za adui zilizowekwa kwa jina la Yesu Kristo. Achia nafsi yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yale ya giza na yapiga, achia haraka kwa damu ya Yesu, na yapiga kwa damu ya Yesu, na yapiga kwa damu ya Yesu. Yes. Haraka achia mazuio, mapingamizi yote, vizuizi, maroho ya udanganyifu kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Pata uhuru, songa mbele, Kwa jina la Yesu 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 songa mbele. Giza ondoka, vipingamizi ondoka, mapingamizi yote ya kipepo na amuru yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, achia, achia karama, achia vipawa, achia karama, achia vipawa, achia karama, achia vipawa, achia karama, achia kipawa, achia njia. Pingamizi, zuio la kipepo nalipiga kwa jina la Yesu, nalipiga. Haya, achia hatua zake, haya, achia utayari wake, haya, achia utayari wake. Shetani mtesi, ondoka, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Giza la mauti, toka mbele yake, achia njia yake kwa jina la Yesu. Wewe uzuiaye, toka, achia njia, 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 haraka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Ingia kwenye nafasi, ingia, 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 ingia kwenye nafasi yako, ingia, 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 ingia kwenye nafasi, ingia, ingia kwenye nafasi yako, ingia, ingia kwa jina la Yesu, ingia, ingia kwa jina la Yesu, ingia, ingia kwa jina la Yesu. Nafasi yako, nafasi yako, nafasi yako, yale ya giza yaharibike kwa jina la Yesu. Haya, achia nafasi yake. Oh Yesu, ya nafasi, toka kwa jina la Yesu Kristo. Achia nafasi kwa jina la Yesu, achia nafasi kwa jina la Yesu, achia nafasi kwa jina la Yesu. Yale ya giza toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nafasi yako iachiliwe. Haya, yale ya giza, mazuio, mapingamizi, toka, achia. Pingamizi la kipepo, toka, achia kwa jina la Yesu. Naliharibu hilo pingamizi kwa damu ya Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pingamizi la kipepo tunalipiga pingamizi, tunalipiga pingamizi, zuio la kipepo tunaliharibu hilo zuio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia nafsi yake, achia maisha yake, achia hatua yake. Ingia kwenye nafasi dada, ingia kwenye nafasi yako, ingia kwenye nafasi yako, ingia kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Ingia kwenye nafasi yako, nafasi ya utumishi, nafasi ya utumishi, nafasi ya utumishi, nafasi ya utumishi kwa jina la Yesu. Ewe uzuiaye, pigwa, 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 achia nafasi yake iachiwe, nafasi yake iachiwe kwa jina la Yesu. Watesi ondoka, achia nafasi, zuio la utumishi ondoka, achia hii nafsi kwa jina la Yesu. Roho za mauti toka, roho za uchawi toka, roho za upingamizi toka. Haya haraka, achia, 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 achia. Haya haraka, achia, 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 achia uzao, achia uzao, achia huo uzao. Ewe nyoka mdanganyifu, ewe roho ya udanganyifu, na kupiga kwa jina la Bwana. Unaachia nafasi, unaachia njia yake. Roho za miungu, roho za uchawi, roho za ushirikina, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ni moto ulao kwenye hiyo miguu. Achieni utayari wake, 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 achieni utayari wake kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Vifungo vyote vya kipepo toka, achia, haribika kwa jina la Yesu. Hiyo hamtakaa na washa moto kwenye hiyo miguu, ni moto, ni moto kwenye hiyo miguu, ni moto, ni moto wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu, achieni miguu yake, achieni utayari. Ekelelebosia oh sana sana, oh sana, giza linaondoka, mauti ondoka kwa damu ya Yesu. Toka kwenye hilo kaburi, toka kwenye hilo kaburi, toka kwenye hiyo mauti, toka kwenye hilo kaburi, toka kwenye hiyo mauti. Chomoka, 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 chomoka haraka na kuita, njoo kwenye nafasi yako, njoo kwenye madhabahu ya Bwana, njoo kwenye nafasi, njoo kwenye madhabahu ya Pigwa, pigwa kwa jina la Yesu. Kila mzigo mzito haya achia, ndio awe huru, huru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pale walipokukamata, haya ni saa yako ya kuachiliwa. Inua mikono yako juu, dada, inua kwa Yesu mikono yako, inua juu. Mazuio ya kipepo lazima mtaachia, kazi yenu lazima ishe, hakuna nafasi ya kukaa kwa jina la Yesu. Haya, falme wa giza, kwa damu ya Yesu toka, chia haraka kwa jina la Yesu Kristo. Mliokamata hatua zake, mliokamata nafsi yake kwenye hiyo kaburi, nasema atoke kwenye hilo kaburi, atoke kwenye hilo jeneza, atoke, toka kwenye hilo kaburi, toka kwenye hilo jeneza, toka kwenye hilo kaburi, toka kwenye hilo jeneza, toka, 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 toka kwa huyo babu, toka kwa huyo mganga kienyeji, toka na kuita kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mmekamatwa enyi miungu, enyi mizimu, mmekamatwa. Roho ya uchawi, roho ya kufilisi, haya achia. Roho ya ufilisi, haya achia. Roho ya kufilisi, haya achia, achia, chomoka kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pigwa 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 kwa jina la Yesu, pigwa. Naachia akili, naachia ufahamu, naachia nafsi yake haraka, na msetwe setwe kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai. Nuru yako Bwana imwangaze, lile giza liondoke kwenye macho yake, lile giza liondoke kwenye moyo wake, lile giza liondoke kwa jina la Yesu. Mwisho wenu umefika, mwisho wenu umefika, mwisho wenu.